Sasa sikia, sikupi chochote baba.
Kwani mke wangu wewe umekuwaje? Mbona umekuwa na mapenzi ya kinyonga? Umekuwa na mapenzi ya maigizo kabisa mke wangu. Kwani unanifanyia hivyo?
Hupati chochote.
Nisikilize mke wangu. Kunakoelekea huku mimi na wewe, mimi atanishinda nitanao. Tanao. Lakini leo utake, usitake utanipa haki yangu.
Wewe baba vipi? Wewe nitapiga kelele niseme unanibaka.
Nakubaka mimi si mmeo. Mimi si mmeo. Nakubakaje? Ya, okay. Ina maana mali zangu mlikula bure, si ndio eh? Mali zangu mlikula bure.
Vipi wewe? Wewe vipi? Ah! Melisa. Melisa. Usinianguke. Shoga yangu, nimetoka kwa bako la taka nimeona Pampers, ndio umetoka kutoka Pampers. Yaani zinanuka kama choo cha siti.
Hivyo mwanamke utaacha lini kunifatafata? Mbona ya kwako yasemi kutu ya wenzio? Haya nishakojoa mimi nimeenda kutupa, inakuuma nini?
Yaani umejua kunifurahisha. Ule ushauri niliokupa kutumia Pampers umeuchukua. Basi shoga yangu tutapumzika kuona hilo godoro lenu la mikojo hapa nje.
Yaani msichana ni mbea wewe.
Kwani hujui? Mimi umbea ndo napenda mwenzio. Yaani napenda kufuatilia umbea na kuwafuatilia hadi kula nasahau shoga yangu.
Hivi unafikiri wewe una ya kwako? Mwili mkubwa akili una. Sasa nenda mtaani kawaambie pia na wewe unanuka mdomo. Unanuka mdomo kama choo, ila wenzio tu wanashindwa kukuambia. Sasa mimi ndo nakupa ujumbe wako.
Hivyo.